Na kama ilivyo kawaida, nawakaribisha tena kwa siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa sikukuu ya vibanda. Kufika hapo, mimi kwa upande wangu naona Mungu anazidi kunipatia roho safi yenye kufurahia na mtazamo mweupe wa kule ninakoenda, na naamini kwa vile sio nguvu zangu zinazoniweka hivyo, naamini anatutendea sote sawa, na kila mtu ana sababu ya kujisikia huru, anaona akijengeka, moyo unasafika. Maana katika kila tunapokuja mbele ya Mungu ana kitu cha kujenga ambacho kinaachilia furaha na amani katika roho. Maana tunda la Roho Mtakatifu ni furaha na amani ndani ya Kristo Yesu. Ni tumaini na imani yangu kwamba hayo yanatendeka kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kufurahia tukija mbele za Mungu. Hivyo nasema karibuni. Kumbukeni hii tunayoipitia, kama tulivyoanza kusema, ni Injili ya Kristo Yesu. Mimi kama mjumbe wa Mungu aliyetumwa na Kristo kulilisha kanisa yake, nawapatia sio mawazo yangu, kile Mungu amenipa ambacho kinathibitika kuwa Mungu amenipa, kwa sababu sitaongea maneno yangu na sitajaribu kuongeza juu ya kile Mungu atakachonena, na nena neno la Mungu, kile nilichokipokea. Nini? Hebu tusikie utangulizi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15, tuende hapo mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza na wa pili nafikiri. Wa kwanza na wa pili.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Kile nilichokipokea kwa Mungu ndicho nawapatia na nyinyi, maana Mungu hana upendeleo, na kama tulivyosikia, Mungu anataka kila mwanadamu aumbike uungu, maana akiumba mwanadamu alitaka arithi ufalme wake, na ili tuweze kurithi ufalme lazima tuumbike uungu. Kwa hivyo hapa nawakumbusha kile Paulo alitukumbusha, nilichokipokea ndicho nawahubiria, na naamini ndicho mlichopokea, na kwa hicho mnasimama, na kwa hicho mnaokolewa. Maana unaposhika hii neno ambayo tumeona ni maisha ya Mungu, inakupa kuacha maisha uliyoyashika ya uongo. Kwa hivyo kwa kushika hii neno mnaokolewa, na hii ni ikiwa tu utaitenda. Maana kama uitendi, imani yako ni ya bure. Ndio anasema. Basi ni injili gani hii ninayosema nawaletea? Maana tuko hapa kwa ajili ya Mungu atuumbe mioyo yetu na ufahamu wetu ufanane na ule wake. Ni injili gani? Ni mambo mageni ya kompyuta, maendelezo ya siku hizi ndiyo injili tunayoihubiri? Hebu tusikize Yohana akitujibu. Waraka wa kwanza wa Yohana ndio tupate utangulizi wa kile tunaendelea. Watu wasifikirie tu tunaongea mambo ya kale, Mungu alikuwa nini, shetani alikuwa nini, akawa nini. Mungu haongei na shetani leo. Aliongea naye wakati alikuwa malaika, akashindwa. Aliongea na Adamu wakati wake, akashindwa. Na kwa vile Mungu ni wa milele, kile aliongea na malaika siku zile ambacho Kilikuwa, maana Mungu habadiliki, anaongea na sisi kitu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Ni hamu, ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mtu akuwe kama Mungu. Wanadamu wote sisi ametupa tu kutangulia kufahamu, lakini anahitaji mwanadamu wa kila upande, kila ukoo aelewe hili jambo. Kwa hivyo ni injili gani hiyo Paulo anasema nilichopokea na mimi nawahubiria? Na sasa si Paulo, ni Kristo ananena saa hii. Nilichopokea kwa Mungu ndicho nawahubiria. Ile injili. Injili gani? Ingine gani? Hebu tusikie.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia, tunawahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Mmesikia? Mnaona tunasema mwanzoni kabisa kulikuwa. Ni kitu tofauti na injili ya Kristo. Yohana anasema hicho kilichokuwa tangu mwanzo tunawahubiria hicho hicho ili mtakapokipokea. Na sasa ni juu yako kila mtu hapa ufikirie hicho ndicho ulichoamini, maana ndio injili ya Kristo Yesu. Ni kile kilichokuwa tangu mwanzo, uzima wa milele uliokuwa na Baba, maana tumeona aliishi tangu milele, ndiyo tunachowahubiria. Kwa hivyo hapa tumekuja, tumejitenga na ubinadamu, tumejitenga na makundi ya wanadamu iliyotengenezwa kwa jina la Yesu. Tunataka kufuatilia msingi imara. Kila mtu aelewe kwamba anachokifanya Mungu hapa ni kuturudisha kwenye ule msingi ambao haubanduki, ni wa milele. Kwa hivyo kilichokuwa tangu mwanzo nini? Tuliona kabla hakujakuwa kitu chochote kile, Mungu alikuwa. Na hii neno tukaona ni maisha ya Mungu ambayo ndiyo injili na inadumu milele, vile Mungu anadumu milele. Na kwa vile Mungu anataka tudumu milele, anatupa kuelewa hicho kilichokuwa tangu mwanzo, yaani mpango wake wa maisha mpaka tunaposema tunamwamini Yesu, tunajua tunaamini nini. Sio kingine, ni kile kilichokuwa tangu mwanzo. Na kwa vile tuliona kilichokuwa ni Mungu Baba na Mungu Neno ambaye alikuja kuumbika akawa Kristo, basi na maisha yaliyokuwa ni hayo yao, hakuna maisha mengine. Na jana tukaona alianza kuumba. Kama maisha yalikuwa tu hayo ya kwake, akianza kuumba, Mungu anaweza kuumba maisha mengine yanapinga yale yake. Inamaanisha aliumba kulingana na hayo maisha tu, hakuanzisha mengine. Na hii inawaambia ili mtu anaposhikwa na mawazo yaliyo kando na kile Mungu anafundisha, ujiulize, hayo mawazo ninayoyatumia kuishi nimeyatoa wapi? Na tangu mwanzo maisha yalikuwa ni yale Mungu anaongea kwa neno lake. Haya mengine nimetoa wapi na hakukuwa mengine? Tuliona kwamba chochote kinachokuja kando akitokani kule sio injili ya Kristo, na hayo mawazo hufai kuyaweka kwa akili yako. Ndiyo tulianza kule mwanzo, ukuje uone mpaka ujitenganishe na uongo, ushike ukweli. Tuliona maisha ya Mungu ilikuwa moja tu mpaka wakati aliumba shetani na alikuwa malaika. Maisha mengine na ambayo sio maisha tuliona, shetani ni mwongo, ni mharibifu, ni mgawanyaji wa watu, sio maisha mengine. Alikuja akajawa kiburi, akawacha yale maisha ambayo Yohana anasema kile kilichokuwa tangu mwanzo.
Kwa hivyo tunarudishwa kwenye ule msingi ambao haubadiliki, ili yule anataka kuishi milele ajiunge na hayo maisha ya milele ambao ni neno la Mungu, na atumie hii neno kutoa mawazo mengine ambayo hayataishi milele, maana neno peke yake ndiyo maisha ya milele. Ujiunge nayo, ujiunge na umilele, uumbike mpaka kuwe kama Mungu. Tumeanza pale mwanzo ili kusiwe mtu yoyote anayekuja na mafundisho ya kukupotosha. Uumbike katika ule umilele ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tangu mwanzo hakukuwa na maisha mengine, wazo lilikuwa moja tu la Mungu. Tangu mpaka wakati wa malaika maisha yalikuwa moja tu, mpaka malaika walipoasi tukaona Mungu aliutoa ufalme wake. Kwa hivyo baada ya malaika waliasi na kumekuja mawazo ingine yanadanganyana kwamba ni maisha mengine kando ya Mungu, Mungu alifanya nini? Leo tunataka kusikia majibu ya hilo swali kupitia kwa ujumbe wa leo unaitwa Mungu anajenga ufalme wake. Mungu anajenga ama anatayarisha ufalme wake. Hebu turudi sasa tuone anatayarisha kwa njia gani. Kumbuka hii siyo hadithi, tunafuatilia mpango wa Mungu, wewe ukijiweka ndani, maana wewe ni sehemu ya mpango wa Mungu. Na usipojielewa utadanganyika, ujiweke nje na mpango wa Mungu, na hakika utakufa. Maana hakuna mwanadamu mkamilifu. Na Mungu akiyajua hayo, hakuacha wanadamu wajiongoze. Leo wanadamu wanajiongoza kwa sababu wamedanganyika. Sisi ni wale ameita kupitia kwa hii neno, na tukasikia, tukaamini, tumerudi mikononi mwake, atuumbe mpaka atukamilishe. Maana sababu ya mwanadamu kutokuwa mkamilifu ni kwa sababu alidanganyika kabla Mungu hajamkamilisha. Kristo alitumwa aje kuambia mwanadamu, wewe si mkamilifu, rudi tena kwa muumba wako akukamilishe, na utakuwa na maisha kamili, maisha yaliyokamilika. Kwa hiyo sisi ni wale tuliokuja, na tusipofuatilia tangu mwanzo, mtu akija akudanganye hautajua. Ndio mumeona tumeamua hii sikukuu tuitumie kuweka huu msingi imara, ili kila mtu aelewe na ujue umeamini nini, maana hii ndio injili Kristo aliyeleta. Basi tuende pale mwanzo. Malaika wameasi, Mungu ameutoa ufalme wake, na Mwanzo 1 mstari wa 2 kukafanyika nini? Kumbuka Mungu anaongea na wewe, sio hawa malaika siku hizo. Tusichukue neno la Mungu kama hadithi. Mungu ako hapa katika Kristo Yesu akikuambia unapaswa kuishi kwa njia gani ili ufikie ukamilifu, ufikie maisha yasiyo na kifo, yasiyo na madhara yoyote, maana ni Mungu atatuumba atufanye hivyo. Mwanzo 1 mstari wake ni wa 2.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Dunia kwa sababu ya uovu wa malaika imefunikwa na maji, imejawa giza na iko katika hali ya kuharibika. Tuliona sio Mungu aliiweka hivyo, ni malaika waliifanya ikuwe hivyo. Basi kile kilichokuwa tangu mwanzo ni nini? Neno. Tuende katika Zaburi 33 mstari wa 6 na mstari wa 9.
Kwa neno la
6 na 7 na 9.
Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote Kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chunguchungu, huviweka vilindi katika ghala. Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama.
Hili neno ni roho na ni uhai. Kwa hiyo kwa neno la Bwana, hapo mwanzo ilikuweko neno, kwa hilo neno viliumbika. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Baada ya dunia kuharibiwa na malaika, Mungu aliazimu kurudisha ufalme wake hapa duniani. Ulikuwa wakati wa malaika, aliazimu kurudisha ufalme. Ndio tunaona pale Mwanzo 1 na mstari wa 2, Roho wa Mungu alitulia juu ya nini? Ya vilindi vya maji. Ni kwa nini huyo Roho alitulia pale? Zaburi 104. Kumbuka Mungu anaanza kujenga ufalme wake upya, kuurudisha hapa duniani. Kilichojawa ndani ya moyo wa Mungu saa hii ni kuurudisha ufalme wake hapa duniani, ufalme wa utukufu unaotawaliwa na viumbe wa kiroho, unaotawaliwa na kwa amri za Mungu, ambao hauna jua, hauna mwezi, hauna nyota. Utukufu wa Mungu ndio utakao kuwa taa vile ulivyokuwa wakati wa malaika. Kwa hiyo Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji, maana Mungu aliazimu kuurudisha ufalme na akaanza matayarisho yake. Inathibitika katika Zaburi 100 mstari wake wa 10 na mstari wake wa 30.
Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Kitu kinachofanywa upya si ni kitu kilikuwepo lakini kimeharibika. Alituma roho yake ili airekebishe dunia kwa matayarisho ya kumuumba mwanadamu. Kuna watu hawaelewi kwamba huu urekebishaji wa dunia wa siku sita, hawaelewi kwamba sio mwanzo wa uumbaji. Mungu alikuwa ameumba mbingu na nchi, akaweka malaika. Malaika wakaiharibu. Kwa siku sita Mungu alituma roho wake ili aufanye upya nini? Uso wa nchi, tayari kwa kumuumba mwanadamu, kumuweka pale. Tuelewe jambo hili. Malaika walipoasi, Mungu hakuwaondoa hapa duniani, wala hakuwanyang'anya hii dunia akawaambia hawataikaa. Aliwaachilia waendelee kuitawala, na tutajua ni kwa nini tukiendelea. Lakini wakiwa tu hapo, akaanza kuirekebisha dunia, ndiyo sababu alituma roho yake. Na tukiangalia tunaona Mungu akasema na kuwe. Zaburi pale 33 tumeona kwa neno la Mungu anaagiza, na kwa vile hii neno ni nguvu zake, akinena vinatendeka. Kwa siku sita Mungu alirekebisha dunia, na kwa vile hakurudisha utukufu wake hapa, maana ni ufalme wa giza, ufalme wa malaika. Ukisoma hapo Mwanzo sitaenda hapo, akaweka jua baada ya kutenganisha maji na nchi kavu, akatenganisha usiku na mchana, akaweka mwangaza huu tunaoona sasa, kutupa mwangaza wakati wa mchana, akaweka mwezi na nyota situpe mwangaza wakati wa usiku. Na ndio tukubali kabisa kwamba Mungu anataka kurudisha ufalme wake hapa. Mstari wa 26 tutasoma. Baada ya kuirekebisha dunia, baada ya kuumba miti, kila kitu kile mwanadamu atahitaji, ndio ithibitike kabisa kilichojawa moyoni mwa Mungu ni kuurudisha ufalme wake. Alifanya nini? Mstari wa 26 Mwanzo 1.
Mungu akasema, Fanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Haya, tukumbuke hapa tunaona Mungu katika ile hali yake ya kuujenga ufalme ama kutayarisha ufalme wake hapa duniani. Sasa anataka mtawala, na anataka mtawala juu ya nchi ambayo tayari inatawaliwa na malaika waovu. Sasa anatafuta kiumbe atakayeitawala hii dunia, ilhali wakati huo huo dunia inatawaliwa na malaika waovu. Lakini akasema hivi, tunataka mwanadamu aliyeumbika kama sisi. Mfano ni hii sura ya kuonekana kwa macho. Vile wewe umekaa, ukitaka kujua Mungu anakaaje, jiangalie wewe, anakaa kama wewe. Mfano ni kama sanamu ya kitu ama kifuli. Ukisimama wakati jua liko upande huu, likumulike. Ile kifuli wazungu wanaita shadow, itaanguka upande ule, inafanana na hii mwili ambayo imeleta hiyo kifuli. Kwa hivyo hiyo ni mfano. Ukienda kwa hizi maduka ya sanamu uone mchongo wa mbao ama wa mti wa ndovu, uulize huyo kijana, hii ni nini? Atakwambia ni ndovu, lakini sio yule ndovu ako hai, ni kitu kimechongwa mfano wa nini? Basi kwa huu mwili tuko mfano wa Mungu. Sisi ndiyo thibitisho kwamba Mungu yupo, maana sisi ni kivuli cha huyo Mungu asiyeonekana. Ndio Yesu Kristo aliambia wanadamu, mkiniona mimi mmemuona Baba, anafanana na mimi. Mnataka nimuonyeshe mwingine gani? Ukiniangalia vile nilivyo, Baba yangu aliyenituma ako hivi. Kwa hivyo aminini kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Anakaa hivi. Lakini ili tuwe kama Mungu kabisa, maana Mungu anataka mwanadamu aliye kama yeye, lazima basi tuwe na sura yake pia. Mwenye mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Akisha kuwa sasa kama Mungu kabisa, ndio atakuja hatua ya pili, aitawale dunia. Saa hii tumeshakuwa kama Mungu. Mungu ni roho, sisi ni viumbe wa mwili, nyama na damu. Mungu ni mkamilifu, sisi tumepungua kwa kila jambo. Mwenye nguvu, sisi hatuna nguvu. Mwenye vitu vyote, sisi hata wengine ni maskini, hata hatuna chochote kile. Sasa kuthibitisha kwamba hatuko kama Mungu. Na sasa tuko nini sisi? Na Mungu anataka kiumbe aliye kama yeye. Tutafanya nini hata tufikie kuwa kama yeye? Tukienda Mwanzo hapo 27 tunaona inathibitisha kwamba ijapokuwa Mungu anataka mwanadamu aliye kama yeye, hakutuumba mara moja kuwa kama yeye. Kuna ile Watanzania wanaita mchakato. Sisi sasa hapa kwa vile Kiswahili chetu ni kifupi, huwa tunachanganyiwa, tunasema kuna utaratibu. Sijui kama hiyo ni lugha safi. Kuna ule utaratibu Mungu atatumia hatua kwa hatua mpaka afikie mwanadamu mkamilifu.
Process.
Hiyo inaeleweka,
Mchakato hivi zoee tu hivi.
mchakato.
Ila
Sasa nasi tukisema mchakato, wa Kenya hawataelewa mchakato ni nini. Kwa hivyo sasa tunatumia ile lugha inaeleweka na wengi, ule utaratibu, yaani mpango wa hatua kwa hatua kitambo aje kufikia mwanadamu mkamilifu.
ina maana ya process.
Kwa hiyo 27 anasemaje hapo mwanzo?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa hivyo ijapokuwa anataka mtu mwenye mfano wake na sura yake, hatua ya kwanza Alimuumba mfano wake. Unajielewa wewe mwenyewe, maana usipojibeba kulingana na vile Mungu atakuambia, utajibeba kulingana na vile shetani anakuambia. Maana tunaona hakukuwa na mpango mwingine wowote kabla Mungu hajapanga. Hakukuwa na uumbaji wowote kabla Mungu hajaumba. Hakujawahi kuwa na maisha mengine, maana umilele una Mungu na yale maisha aliishi, hakuna vile Mungu ataumba maisha mengine yanayotofautiana na yale yake, anaweza. Kwa hivyo kama hautajibeba, hautajikubali vile Mungu anaeleza kwa neno lake, wewe jua kabisa hujamkubali Mungu na umedanganyika. Basi katika huu mfano wa Mungu, wewe ni mtu wa aina gani? Mwanzo 2 mstari wa 7. Ujijue sasa, Mungu anakufunulia kabisa, ndio ujibebe kulingana na vile anasema.
Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo kwa vile mstari wa 27 pale Mwanzo 1 amesema na tuumbe mwanadamu mwenye mfano na sura, lakini akaumba mfano. Katika huu mfano anathibitisha kwamba sisi sio viumbe wa roho. Kuna watu manabii wa uongo wanafundisha kwamba mwanadamu ni roho aliye katika mwili, na wanafuatilia uongo wa shetani pale Eden kwamba wewe ni kama Mungu. Kwa hivyo kwa vile ni kama Mungu na wanajua Mungu ni roho, wanajazia mawazo yao wenyewe kusema wewe ni kiumbe wa roho uliye ndani ya mwili. Lakini tuache mawazo ya kudhania. Nafikiri jana tulisema kila mtu awe mwangalifu sana unapotumia haya maandiko. Jaribu sana usitumie akili ya kwako hata punje moja, maana hiyo itageuza maana ya neno la Mungu. Kubali neno vile linavyosema. Hawa wanasema kwa vile kwa kukubali uongo wanasema mwanadamu ni kiumbe wa roho aliye ndani ya mwili. Mungu amesema hivyo? Hapana. Anasema wewe ni mafumbi ya ardhi na amepulizia puani pumzi yenye uhai. Hii pumzi yenye uhai ni nini? Wakati wa Nuhu mnaweza fikiria ati wengine wanasema ni roho wa Mungu. Hapana. Ni hii hewa mnaovuta, oxygen. Ni kama vile unaanzisha mashini inaanza kuguruma, ukizima inazima. Sisi ni mashini ilianzishwa na Mungu, na ili idhibitike, wewe nyonga mtu mkabe koo tu saa hii dakika 3 atakuwa hai. Umemkatishia, umeharibu ile mashini ya Mungu, umemkatishia ile hewa, ile pumzi ya uhai ni oxygen. Unaenda in, in, in. Ukikatazwa tu dakika 2 unakufa. Na hii iko mpaka kwa mnyama. Unaona ng'ombe ukinyonga, simba akitaka ananyonga tu, anakataza hiyo pumzi ya uhai. Ai, sio uhai mwingine ati wa kimungu, ni ile njia Mungu aliweka kwamba viumbe vyote, sio mwanadamu peke yake. Hebu tusome Mwanzo 7 na 21. Wakati wa Nuhu 21 na 22. Utaona viumbe wote wana pumzi ya uhai. Na pumzi ya uhai ni nini? Ni roho ya Mungu? Hapana, ni hii hewa. Hebu tusome tuone wakati wa Nuhu, wakati maji yalijaa kila mahali, ni kitu gani kilifanyika kwa viumbe wote, sio wanadamu peke yao?
Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila
Basi pika hapo tu.
Kenye pumzi ya uhai puani. Ni kitu gani pumzi ya uhai inapita puani? Si ni hii hewa? Kwa nini mtu adanganye na Mungu anaonyesha kabisa kinachopita puani ni hewa? Na ukinyimwa tu unaona unakufa. Watu wakitaka kuendeleza uongo wa shetani kwamba wewe ni kama Mungu, kwa vile hawana njia, shetani hana njia ingine ya kusimamia uongo, anakuambia basi wewe ufi. Na ndio naona siku hizi wanadamu hawataki kusema mwanadamu mwenzao amekufa, ati Mungu amemuita. Bado wanataka kuendeleza uongo kwamba huyu mtu hakufa ameenda mbinguni. Ni uongo. Biblia iseme hivi, mtu amekufa anazikwa kaburini. Ikiwa watu wanaenda mbinguni, ni kwa nini Yohana 5:28 Kristo anasema atakapokuja mawinguni ataita na wote waliokufa watatoka wapi? Makaburini. Kwa nini asemi nitakuja nao kutoka huko juu? Maana ni uongo, hakuna mtu aliwahi kwenda wapi? Wamekufa. Tumaini la kipekee la mwanadamu kuishi tena ni ufufuo kutoka kwa wafu. Na kama hakuna ufufuo, Paulo anasema imani yetu ni ya bure na sisi ni waongo, maana tunasema kwamba Mungu alimfufua Yesu na atatufufua. Kwa hiyo pumzi yenye uhai, huyu mwanadamu ni mavumbi ya ardhi na ni hatua ya kwanza ya uumbaji. Ni kwa nini Mungu akatuumba hivyo? Kunayo sababu, na hii ndiyo sababu Mungu alimwacha shetani hapa. Mungu awi Mungu kwa sababu anajipendekeza kwa watu, kwamba anajua tu kuwa kama yeye ni kubaya, lakini kwa vile kila mtu anakubali hivyo, wacha tu nijifanye nikuwe kama watu. Mungu hakuwa kama yeye kwa sababu ya hivyo. Aliketi, amepima kila upande, akaona hakuna maisha mengine mema kupita yale yake. Kwa hiyo ukamilifu wake ni kwamba hakuna wema zaidi unaweza pita zaidi ya ule wa Mungu ambao ndio anatueleza kwa neno lake. Aliamua kwa kupenda kwake mwenyewe kuwa kama yeye. Sasa kwa hivyo akaamua Mungu kukupa uhuru wa kuchagua. Na tunaona kila wakati Mungu akiita mtu, hata Waisraeli, mkisoma Kumbukumbu la Torati 30:15 mtaona anaambia Waisraeli sheria njema za baraka na sheria mbaya za laana. Anawaambia nini? Chagueni. Alazimishi. Basi vivyo hivyo alipomuumba Adamu hakumlazimisha, maana mtu hawezi kuwa kama Mungu ikiwa atachagua kwa kupenda kwake mwenyewe. Hii ndiyo sababu akaamua hata kuumba kiumbe wa kiroho mara moja, lazima kwanza umuonyeshe kama unataka kuwa kama yeye. Lakini akasema kwa vile wewe ni mpango wangu, ili ukuwe kama mimi lazima nikuumbe nikukamilishe, lakini kwanza uchague. Hapo ndio alienda akamuita Adamu katika Mwanzo 2. Mwanzo 2:16, 17. Kumbuka tumeona Waisraeli alipowaita aliwapa hizo sheria mbili. Hizi sheria mbili zipo, na mjue asikuwa tangu mwanzo. Hii ingine ya kusumbua mawazo unaoyaona ambayo hayataki neno la Mungu yalianzia wakati malaika waliasi. Hapo ndio dhambi ilianza kuwa duniani. Kabla ya malaika kuasi hakukuwa na dhambi na hakukuwa na mawazo tatanishi. Wazo lilikuwa moja tu, maisha ya Mungu aliyeishi milele, na huo umilele ndio anaoutangaza, maana baada ya hivi vitu vingine vyote kupita, umilele ndio utabaki. Tuelewane, anatukumbusha vizuri sana, na wote waliokuwa mbele yetu walielewa.
Sitasoma lakini andikeni mkasome. Ayubu akiongea juu ya mwanadamu wa kimwili anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni wa siku chache na amejawa matatizo. Anamfananisha na nini? Nyasi. Anasema nyasi hunyauka, huwa inanyauka, lakini neno la Mungu linafanya nini? Ladumu milele. Isaya 40 mstari wa 6 anaambiwa lia, anasema nilie nini? Mwanadamu ni nyasi. Nyasi hukauka, maua huisha, lakini neno la Mungu ladumu milele. Wote Petro na nani wanarudia kutukumbusha kwamba katika huu mwili sisi ni matope, na tusipoumbika hii neno ambao ni umilele, hatutaishi milele, hakika tutakufa. Ndivyo alimwambia Adamu na akamwambia chagua. Hebu tuone Mwanzo 2:16-17.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Basi mwanadamu wa mafumbi ndio Mungu aweze kumfanya kuanza kumuumba sasa, hatua ya pili ambayo ni ya kiroho, akamwambia chagua kama utakuwa kama mimi. Na hapa kuna sheria mbili. Kuna sheria ya dhambi iletayo mauti ambayo inawakilishwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kama vile tuliona Warumi 8:1-2. Kuna sheria ya uzima ambayo inawakilishwa na mti wa uzima. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 9 utaona hiyo miti miwili. Mungu akamwambia mwanadamu, yote ukule hata mti wa uzima, ni huu wa ujuzi wa mema na mabaya tu usikule. Adamu alichagua nini? Kumbuka Mungu alitaka mwanadamu amuumbe akuwe kama yeye, arithi ufalme wa Mungu, na kwa njia hiyo Mungu aurudishe ufalme wake hapa duniani. Adamu alichagua nini? Mwanzo 3 mstari wa 4 hadi 6.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Basi tunaona aliona ile sheria ya uongo ya shetani ndiyo maisha. Hii ya Mungu ambayo ni ya milele sio maisha. Akakubaliana na shetani akala. Kumbuka mwanadamu huyu amefanya hivyo wakati ni kiumbe wa mafumbi, ni mtu wa mwili na damu. Tangu hapo Mungu naye kwa vile alazimishi alimwacha mwanadamu. Kisoma Matendo 14 mstari wa 16 ndio tulianza kusema kwa ujumbe mwingine. Unaona Wajaluo, unaona Wakamba, unaona Wakikuyu, unaona Watanzania, Waburundi, Wazungu, yaani mwanadamu wote, kila taifa la ulimwengu walitengwa na Mungu, maana walikubali mafundisho ya baba yao Adamu ambaye alipokea uongo. Hebu tusome hapo mahali tafadhali, tusiruke, maana kuna maana sana. Ujue ni kwa nini ukija kwa Mungu hautafuata Ujaluo, ukija kwa Mungu hautafuata Kikamba, ukija kwa Mungu hautafuata hii kitu watu wanaita Ukristo, ukija kwa Mungu hautafuata hii kitu watu wanaita Uislamu, hautafuata Uindo, Hautafuata tabia yoyote ile mwanadamu amebuni, aidha kwa jina la Mungu ama kwa mila za mababu zenu. Hiyo yote ni uongo mtupu, maana ilifundishwa na nani? Na Shetani, wakati aliambia Adamu kwamba wewe ni kama Mungu. Mungu naye alifanya kazi gani? Wa Matendo ya Mitume 14:16. Hapa kumbukeni, Mungu anataka mwanadamu ajielewe, na ni wewe sasa. Jipime moyo wako kama umekubali injili ya Kristo, maana ndiyo hiyo unayesikia. Ujielewe, ujiweke mikononi mwa Mungu, akuumbe, akukamilishe, akufanye kile kiumbe alitaka, ili akutumie kuurudisha ufalme wake hapa duniani. Matendo ya Mtume 14 mstari wa 16. Anasema aliwacha mwanadamu yote. Kwa hivyo hakuna mwanadamu wa kujifananisha naye, hakuna mila yoyote ya kibinadamu ya kujifananisha nayo, hakuna tabia yoyote ya mwanadamu yoyote ya kujifananisha nayo, maana walidanganyika. Na Mungu akafanya nini?
Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe.
Aliwaacha mataifa yote wafanye nini? Waende kwa njia zao wenyewe. Hii inashuhudiwa tena na Daudi. Daudi katika Zaburi 53, hatutaenda hapo, anasema Mungu anatazama kutoka mbinguni, anaangalia kama kuna mmoja anayemwabudu. Akasema hakuna hata mmoja, wote wamepotoka, hakuna atendaye wema hata mmoja. Kwa hivyo Mungu ametuinua kama kanisa kutangaza ukweli wa maisha, ili atakaye kusikia na kuamini arudi kwa muumba wake, aendelee kuumbwa, afanywe kile kitu Mungu alitaka mwanadamu akue. Kwa hiyo uelewe kwamba hakuna mwanadamu yoyote dunia hii, iwe ni mzungu, iwe ni kabila yoyote, nasema wanadamu wote kwa ujumla, hakuna mtu anayeweza kukufundisha maisha ya kweli ambao ukimtazama unataka kujifananisha naye. Maana wote, kwa kila kabila, kila taifa, walirithi uongo kutoka kwa mababu zao, ambao wote walirithi uongo kutoka kwa Adamu aliyedanganywa na yule baba wa uongo, Shetani. Lakini Mungu hakuwaacha pasipo kuwakumbusha. Hapo Mwanzo 3, baada ya Adamu kukubali uongo, mstari wa 19, huku akiwalaani, akiwapatia zile laana zitawapata kwa kuchagua maisha mabaya. Na tunaona hizo laana ndio zinakula ulimwengu wa leo, uovu mtupu. Mungu hakumwacha, alimkumbusha kwamba wewe si kama Mungu. Alisemaje?
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Wewe sio kama Mungu. Shetani amekudanganya wewe ni kama Mungu. Wewe si kama Mungu, wewe ni mafumbi, na hakika utakufa, utarudi mafumbini. Alafu mwanadamu bado yuko hapa anatafuta, anasoma njia zingine, anatafuta ujanja wa kutumia maandiko vibaya kuthibitisha uongo. Bado anataka, Mungu anasema, ameambia Adamu, wewe kaa ukijua tu umekubali uongo, wewe ni mafumbi. Umekubali uongo, wewe ni mafumbi, si miungu. Na akamwacha. Mpaka waleo wanadamu ndio naona tunajaribu kubishana na maandiko tukitaka kuhalalisha huo uongo. Wanatumia maandiko vibaya kuhalalisha uongo. Mungu kuna kitu ameonya, na sasa sisi tuko hapa. Siwadanganyi, mimi natumika na Mungu kuwaambia ukweli wake, si wangu. Na yangu ni hiyo sauti, hakuna vile naweza kukusaidia. Ni ugeuke umwendee Mungu akuumbe vile alitaka. Maana hii Agano Jipya ni Mungu akiandika sheria zake moyoni mwako, yaani kufanya moyo wako, mapenzi yake, nia zake, kukubali haya maisha yawe ndiyo maisha ya moyo wako. Hiyo ndiyo maana ya kuandika sheria. Na hiyo ndiyo kazi Mungu anafanya, ambayo ndiye italete Kuumbika sura ya Mungu, mawazo na nia ya moyo. Kwa hiyo tusipofuatilia hili sawa sawa na vile Mungu ananena, mtu asijidanganye kamwe alikubali Injili. Maana Injili ni kukumbushwa wewe ni mafumbi, na inakupasa kwa kupenda kwako mwenyewe uje ni kuumbe ni kukamilishe, na hapo ndio utakuwa yule mwanadamu shetani alikudanganya. Maana kwa kweli Mungu anataka wanadamu wote wawe kama yeye, viumbe wa roho. Lakini shetani alitudanganya kwamba tayari tumekuwa, ambapo Mungu anasema hapana, nyinyi mko tu hatua ya kwanza, inawapasa sasa mkubali, alafu nitaendelea kuwaumba hii hatua ya pili ya kiroho inaoanza na kukubali neno na kuitumia kama nia ya moyo wako. Wakati unaitumia inajenga hiyo tabia ya neno ambayo ndio inaitwa uhaki na utakatifu. Basi tangu hapo Mungu aliwacha kumuumba mwanadamu na mwanadamu akabaki mwanadamu wa kimwili. Huyu mwanadamu wa kimwili ako jinsi gani? Waefeso 4 mstari wa 18. Tunaenda hatua kwa hatua mpaka tuje kufikia leo. Bado tuko huko nyuma. Mwanadamu ameumbwa, mwanadamu ameasi, amekatishwa na Mungu, amekatishwa akiwa hali gani?
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Wamekuwa vipofu. Warumi 1:22 anasema wakijihesabia kuwa ni wenye haki, ni wenye hekima, wamekuwa wapumbavu. Kwa hivyo wanadamu wote wamekuwa wapumbavu. Haya, ni watu wa aina gani? Waraka wa kwanza wa na ni wewe kama hujaanza kuumbika hii neno, wewe ni ndio huyo, hujijui na hujui uendako, hujui utaishi maisha gani mpaka siku ile utafunguka macho ujielewe. Kwa sasa ni kipofu, ni wa mwili lakini hujijui. Ndio unaona mwanadamu anaishi maisha ya kubahatisha, kutoka wasomi, kutoka watawala, kutoka matajiri, maskini. Hakuna mtu anayekuambia maisha yanaelekea wapi. Wanang'ang'ania kutafuta mali, anakufa anaiwacha. Wanang'ang'ania uongozi, anakufa anauacha. Sasa wanashindwa, tunaelekea wapi? Ni kwa nini? Mwanadamu alikatizwa akiwa bado hajakuwa na ufahamu wowote wa maisha. Na sasa hivi kwa sababu yuko katika huu mwili hawezi kuelewa. Kwa nini? Waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 14.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Hakuna mwanadamu kati sasa hii kiwango tuliachwa katika mwili, hakuna mwanadamu anaweza kuelewa Mungu wala mipango yake. Ndio naona rais wetu Ruto, rais wetu Suluhu, rais wetu Trump kule Marekani wanaongea nini? Mambo ya mali, maendeleo ni kujenga barabara, ulinzi wa kulinda hii meli, kutengeneza dawa ya ni kama wanaweza weka huu mwili usikufe. Yaani mambo ya Mungu. Kuna rais umewahi kusikia ameketi akieleza watu mpango wa Mungu? Ni kwa nini? Maana walikatizwa wakiwa kwenye hiki kiwango cha mwili, ambao unaelewa tu mipango ya mwili peke yake. Na hiyo ndio sababu Mungu akatufunulia akisema Warumi 8, tukiendelea kufikia mwisho, Mungu anaeleza kabisa, na ndio naona hata sisi kwa kiwango kikubwa hapa tulipo, mtanisamehe kwa kusema hivyo, hata kwenye shirika zetu tunaangaliana sisi kwa sisi. Kama utakubali kabisa uweke moyo wazi, unaona unaongea mambo ya ile kanisa ingine pale, hao watu wanasema huyu mtu anafanya, huyu anajiona. Hata ushirika wetu, badala ya kujichunguza mioyo, mimi nitakaa niseme dada Rosi hata haelewi, mi naona ashiki, hao watu hata hawajashika neno la Mungu. Hebu tujishangae wakati tunaongea mambo kuhusu ile kundi na huyu mtu, neno la Kristo inaongelelewa na nani? Haya, kila mtu anajitunza kabisa, mwenzake amuone kwamba anafaa, anatafuta sana kuungwa mkono na mwenzake. Wakati tunatafuta kuungana mikono sisi kwa sisi, Mungu wetu tunatafuta kuungwa mkono na Mungu lini? Tunaogopana sisi kwa sisi. Kuna mambo sasa wewe unajificha, unaenda unafanya mambo yako pale, maana wale washirika wenzako hawako, kitu ambacho huwezi fanya mbele yetu, maana tunaabudiana sisi kwa sisi. Ni kwa nini? Ni kwa nini ibada ya Mungu wa kweli yule aonaye moyoni mwako hata ukiwa peke yako utamwogopa, iko wapi? Wakati ukijificha, ukichukua kona pale, unafanya ile mambo tu walimwengu wanafanya, umejificha. Ukija hapa unajisawazisha. Ni nini hiyo? Kwa sababu hii, Warumi 8 mstari wa 5. Maana mwanadamu alitengwa na Mungu na uumbwaji ambao ungempa ufahamu wa kweli wa kusimama mbele ya Mungu, akiwa kwenye hichi kiwango ambacho akiwezi kuelewa mambo ya kiroho. Anasemaje?
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Akili iliyowekwa 6.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Mnaona, mwanadamu alikatishwa akiwa katika kiwango cha mwili, na anachokitafuta ni mwili, anachofikiria ni mwili, anachoelewa ni mwili. Ndio naona wanadamu wote, hata sisi tulio hapa sasa, tunajifunza kutoka kwa mwili kuingia katika roho. Maana hapo tutakapokomaa kabisa, hutapata mtu anasengenya mwenzake, hutapata mtu anajificha ati anatenda mambo siri siri. Maana hatusimami mbele za wanadamu, tunasimama mbele za Mungu. Lakini kama ilivyo sasa, baada ya wanadamu wote kukatishwa kwa Mungu, basi dunia imejawa giza, watu hawamjui Mungu, watu hawajui maisha ya Mungu, watu hawajijui, hawajui wanapaswa kuishije. Na hapo sasa Mungu hayupo katikati ya mioyo ya wanadamu, aliwacha kuwaumba. Lakini kwa vile nia ya Mungu haisimamishwi na mtu, bado anatamani sana kuumba mtu yule alitaka kumuumba. Atafanya nini? Mungu alishindwa, ameacha wanadamu wote wakufe. Maana kama hata tuendeleza kutoka hiki kiwango cha mwili, hakika sote tutakufa. Hivyo ni kusema Mungu alijiuzulu kuhusu mpango wa wanadamu. Ujumbe wetu ufuatao utakuja kueleza hayo, lakini kwa sasa kila mtu ajipime. Umeruka hiyo hatua ya huu mwili, umepanda hatua ya kiroho. Utajua hivyo tu wakati utajiona moyo wako umejawa na Mungu na tahadhari zako zote ni juu ya shetani. Maana mtu aliyeanza hii hatua ya pili ya kiroho asumbuani na wanadamu, asumbuani na vitu, anasumbuana na maroho, pepo wale wanaoitawala hii dunia, na ni Mungu aliwaacha waitawale.
Katika ujumbe ujao tutaona ni kwa nini Mungu alimwacha shetani hapa na akaumba mwanadamu akamweka hapo. Hiyo ndio inatulete kwenye ujumbe utakaofuata. Kwa sasa Mungu ameumba mwanadamu wa kimwili. Huo ujumbe utatuambia ni kwa nini. Kwa sasa tujielewe, tumekuja hatua ya Injili ya Kristo ya kwamba ameumba mwanadamu wa mafumbi. Hatua ya pili itakuwa nini? Mwenye masikio na asikie, ajichunguze uone umeamini Injili ya Kristo kufika hapo. Maana kama tumeamini kufika hapo, hakuna siku tutadanganywa na dhehebu fulani nasema imani imepanda ngazi, imani imekuwa. Injili ya Kristo inaongea kile kilichokuwa mwanzoni na ndicho kinaendelea kuwa na ndicho kitakuwa milele na milele. Hebu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo izidi kuongezeka, akitupa nguvu zake za kuweza kuelewa haya anayoyasema. Amani iwe kwenu, tuzidi kufurahia sikukuu mbele za Bwana.